Ni Jumapili nyingine tena, mtazamaji wa ITV, tunakutana katika tamasha la michezo tuweze kutazama mengi ambayo yamejiri na kuchomoza katika viwanja mbalimbali. Imekuwa ni juma ambalo lina masuala mengi makubwa ya kimichezo. Kwanza utakuwa unafahamu wawakilishi wetu Tanzania katika michezo ya Olimpiki kule Rio de Janeiro nchini Brazil waliweza kutuwakilisha, lakini si kutuwakilisha tu, wapo ambao walifanya vizuri pengine kuliko wengine katika mataifa 200 tukapata nafasi ya tano. Hilo la kwanza, lakini la pili kubwa, kuna mchezo wa kimataifa wa timu ya taifa ya Tanzania ikicheza na timu ya taifa ya Ivory Coast, lakini si katika mchezo wa soka la nyasi, ni soka la ufukweni, mchezo ambao ulipigwa siku ya Ijumaa kunako dimba la Karume ambapo umetengenezwa uwanja maalum. Lakini mbali na hilo, yapo yanahusu pia mustakabali wa timu ya majeshi ambayo ilikuwa inawakilisha Tanzania katika mashindano ya majeshi ya Afrika Mashariki ambayo ilifanyika Kigali nchini Rwanda, wakimaliza nafasi ya tatu. Imekuwa kwa hiyo ni wiki ambalo si haba walau kidogo Tanzania katika ramani ya michezo barani Afrika na duniani imeweza kuandika jambo ambalo la kukumbukwa katika mustakabali wa michezo. Lakini mbali na hilo kubwa kabisa ambalo tunalo siku ya leo ni ugeni wa makocha watatu toka nchini Afrika Kusini ambao wamekuja hapa wakiwa na dhamira moja tu ya kubadilishana ujuzi, ujuzi wa kwao wa kufundisha soka la watoto na ujuzi wa makocha wetu hapa Tanzania wa kufundisha soka la watoto. Tazungumza hilo kwa kina na kwa nini wako hapa nchini Tanzania, kwa muda gani, namna gani makocha Tanzania wanaweza kufaidika kushirikiana na hawa mabwana kutoka Afrika Kusini katika tamasha la michezo. Tunapata fursa ya kuweza kulitazama kwa kina, lakini usisahau pia kwamba timu ya mchezaji Mbwana Ali Samatta KRC Genk ya kule nchini Belgiji na pia ikiwa ni moja kati ya timu ambazo zimefanya vizuri katika michezo ya kufuzu kushiriki michuano ya Europa League mara baada ya kufanya vizuri katika mchezo wao wa mwisho. Lakini pia tutaangalia machache kunako medani ya kimataifa hasa mara baada ya ligi kuanza, lakini dirisha la usajili nalo pia likielekea ukingoni. Anayekulika dimbani kwa raha tele kabisa ni mwana michezo wako Amri Masare, nikwambia karibu ungana nami. Lakini siko peke yangu, niko na najopo hapa studio Sebastian Koloa, Sports Gazette, Jumatano saa 1 kamili usiku Capital Television. Kwa lugha ya Kiingereza unapata kukutana naye na kupata mseto wa habari kemkem za michezo ikiwemo michezo iliyochezwa weekend ya ligi, uchambuzi wake wa kina, ligi ya nyumbani, kadhalika ligi kuu soka ya England. Lakini tunaye mgeni pia hapa studio, tunaye Mr. Tuntufye atatueleza mengi zaidi juu ya mustakabali wa ujio wa makocha hawa kutoka nchini Afrika Kusini na kwa nini wako hapa nchini Tanzania. Pia tunaye Hemedi Kivuyo katika vipindi vya michezo vya Capital Radio, Radio 1 Studio na ITV. Unapata fursa ya kuweza kukutana naye. Nikwambia karibu, karibia mtazamaji wa ITV katika tamasha la michezo. Na mtazamaji, moja kwa moja tuanze kuangalia moja baada ya jingine katika tamasha la michezo. Kama nilivyokuambia hapo awali, tunaye mgeni Tuntufye Mwambusi ambaye yeye ni moja kati ya viongozi wa juu kabisa wa Academy ya Magnet ama Academy shule ya watoto, lakini hii si ya elimu ya kawaida ambayo wanajifundisha ABCD. Hapana, hii wanajifundisha masuala ya michezo Magnet. Nimepata ugeni kutoka nchini Afrika Kusini, Magnet.
Ya, ni kweli kabisa. Ningependa kushukuru kupata hii nafasi ya kuweza kuja hapa ITV studio ili tuweze kujadili kidogo kuhusu hii anga ya michezo inavyoendelea.
Naam. Naam. Naam.
Kikundi cha Magnet Youth Sports Organization ni organization ambayo inajihusisha na michezo kwa ajili ya kufundisha vijana, tunasema kwamba kwenye youth programs. Kwa hiyo tunaangalia kuanzia miaka 5 mpaka miaka 13, lakini pia tumeweza kusema kwamba tutaangalia mpaka miaka 18. Kwa hiyo watu wengi, vijana wengi tuliokuwa nao kwa sasa hivi ni wale ambao wako na miaka 5 mpaka 13.
Okay.
Katika kuangalia hii michezo kwa watoto, na kitu kilichotusukuma sana ni kwa sababu tumeona kwa muda mrefu sana kwamba soka ya vijana au youth programs zimekuwa haziko structured sana. Nyingi tumekuwa tunaona zinakuja zinaanza mwaka mmoja miwili zinakufa, au kijana anajifunza wanapata talent, na kweli Tanzania tuna talents kubwa sana, lakini unakuta mtu ana train, kuna muda unafika hana sehemu ya kwenda.
Naam. Naam.
Sasa Magnet imekuja katika ile misingi ya kuweza kuhakikisha kwamba vijana waweze kupata nafasi ya kufundishwa, waweze kupata nafasi adimu kabisa ya kuweza kuwa exposed, kuweza kupata kuendelea zaidi kuliko sehemu ambayo tumekuwa tukiona kitu kinachoendelea kwa Tanzania. Na tulisema kwamba kwa kushirikiana, ukweli kabisa ni kwamba hatuwezi tukaendelea kujifungia sisi wenyewe. Kwa hiyo tujaribu kutoka nje, Tuweze kuona, okay, na tuweze kuwakaribisha wenzetu ambao kidogo wenyewe wamesogea zaidi kuliko sisi. Kwa hiyo tulichofanya ni kwamba tumepata ugeni wa kutoka academy ambayo ni kubwa sana nchini South Africa, inaitwa Football Academy Plus, na ni academy ambayo mpaka sasa hivi kwa South Africa ina wenyewe wanatumia satellites au vituo 9. Wana operate sehemu ya Johannesburg, Gauteng, pia wako Cape Town, wako Pretoria na wanazidi kufungua sehemu nyingi sana. Najua academy nyingi zimekuwa zinajulikana Manchester United, Chelsea, lakini hawa jamaa ni Barcelona, lakini kiukweli kabisa pale South Africa hawa jamaa ni local, lakini pia wana makocha wengine wa kutoka kama Australia, na ni mmoja wa watu ambao wamekuja hapa katika ugeni uliokuja Tanzania.
Barcelona na academy zao, yani kweli.
Wanachokifanya ni kwamba walisema kwamba wanataka kuona sawa, unatoka nje, lakini ukiwepo pale South Africa ni lazima ufikirie wa South Africa wanafikiria nini na wanahitaji nini, kuliko pale ambapo unapata hizi academy ambazo zinatoka UK. Watafika pale wanataka kufikiria sana ukiwa UK, mtu wa UK anafanya nini. Kwa hiyo tuliweza kuwasiliana nao na tukaweza kukubaliana nao. Mara ya kwanza tulikutana nao mwezi wa 6 tulipokuwa tumeenda South Africa. Kwa hiyo tulikaa tukaongea, tukashare idea zetu, nini tunachofanya na wenyewe wanachofanya. Wakasema kwamba tukiangalia mnachofanya ni sawa kama sisi tunachofanya, lakini pia itakuwa ni vizuri tuweze kuona upande huu wa technical tunaweza tukasaidiana vipi. Magnet pia tuna mfano kama tuna Juma Maswanya. Juma Maswanya ni Mtanzania ambaye ni technical director. Yeye ana experience pia, najua amekuja mara nyingi kwenye hii session hapa na Watanzania wengi wamemfahamu na yeye sana.
Naam. Mtazamaji wa ITV, sio jina geni hilo, shamuona mara kadhaa kwenye tamasha la michezo, takriban mara mbili amekuja akielezea programu hii, ni kweli.
Yeah. Kwa hiyo hiyo ni part ile ambayo tunasema kwamba pamoja na kwamba tuko local, lakini tuna international accredited coaches ambao wako kwenye upande wa youth. Kwa hawa jamaa wameweza kuja hapa Tanzania na watakuwepo kwa siku 7. Walifika tarehe 24. Tuliwapokea na pia tunashukuru media za Tanzania. Kwa kweli media za Tanzania zimeconcentrate sana kuweza kusupport vitu vizuri vinavyokuja. Vitu vizuri ni kwamba tunafanya kazi kwa karibu sana na media ili kuweza kupromote hii soka ya vijana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tumepata ushirikiano mkubwa sana kutoka kwenye media, pamoja na nikiunganisha ITV pia mmekuwa mstari wa mbele sana, Capital TV. Kwa hiyo waliweza kufika na katika hizi siku 7 kwa kweli mpaka sasa hivi tumeweza kufanya vitu vingi sana. Vitu vingi ni kwamba ambavyo vina set grounds ya jinsi ambavyo tutasonga mbele kwenye upande wa youth sports and especially soccer kama tunavyoongea. Kwa hiyo wamekuja, tumeweza kuvisit sehemu mbalimbali. Tumeweza kwenda TFF, tulikuwa tuna mkutano pale.
Okay.
Tumeweza kupita kwenye baadhi ya mashule. Lakini kitu kikubwa sana ambacho mpaka sasa hivi tunajivunia ni kwamba tumeweza kukutana na sehemu ambayo katika shule, system ya shule, kwa sababu sisi tuna linki pia michezo na shule. Kwa hiyo tunasema ni football na academic, kwa sababu uhusiano wa michezo na shule ni mkubwa sana.
Naam. Waarabu wana msemo wao, wanasema kusoma bila kucheza haramu, lakini pia kucheza bila kusoma haramu.
Yeah. Haramu pia. Asante sana katika hilo.
Ni vitu ambavyo vinakwenda sambamba hivi.
Yeah. Kwa hiyo ukiangalia mara nyingi tumekuwa tuna wachezaji labda kwa bahati mbaya wakati huo hawakuweza sana kwenda shule pia, lakini walifanya vizuri uwanjani. Lakini tukitaka kuwapeleka nje sasa kuweza kuunganisha hivi vitu viwili, kwa sababu mpira pia unacheza kwa kutumia akili. Kwa unaweza kuwa na akili ya mpira, lakini kuna akili ya shule pia ambayo inahitajika sana kwenye mpira. Kwa hiyo tumeweza kupita kwenye mashule na mpaka sasa hivi tumeweza kupata kukutana na mdau ambaye ameweza kuonesha nia kubwa sana ya kushirikiana kati ya sisi Magnet au jamaa wa Football Academy Plus pamoja na shule ambayo tutaweza kufanya tunasema full fledged football academy in Tanzania. Hii itakuwa ni ya kiwango kikubwa sana na kwa ukweli kabisa italeta mabadiliko makubwa sana katika soka ya vijana hapa Tanzania.
Kabla tujakwenda katika hilo, kalizungumza kwa kina zaidi namna ambavyo litakuwa na tija na faida kwa michezo Tanzania, kwa shule pia. Anayekutazama hivi sasa pengine angelipenda kufahamu hii Magnet iko wapi hii academy na ni vipi yeye anaweza kupata nafasi akamleta mwanaye, maana umetuambia wako vijana wenye umri wa miaka 5 mpaka 13.
Yeah.
Iko wapi kwanza kwa Tanzania na ni vipi mtu anaweza akaja akamleta mwanaye?
Okay. Magnet Youth Sports Organization kama nilivyosema mpaka sasa hivi ina miaka 2 tangu ilivyoanzishwa na iko na registration zote kabisa, tumeregister huko serikalini na tumeweza kwenda na kujitambulisha katika sehemu zote zinahusika katika michezo. Kwa sasa hivi tupo tunafanya mafunzo kwa vijana katika shule ya Essex ambayo iko Mbezi.
Na tunachofanya ni kwamba tunachukua vijana kutoka mashuleni. Kwa hiyo tunasema ni kama upande mwingine ukiangalia unasema wanasema ni after school program. Kwa hiyo unachukua watoto kutoka mashule ili wewe una uhakika kabisa huyu mtoto pia anasoma, na inakuwa ni rahisi pia kuweza kujua hata umri na nini na kuweza kujua maendeleo yake pia yanaendaje, ili vitu viwili viweze kwenda sawa. Kwa hiyo tunachofanya mpaka sasa hivi tulipita kwenye mashule mengi sana na bado tunaendelea kupita kwenye hayo mashule. Tunaangalia issue ya umri, ndio hiyo limitation ya kwanza ambayo mtoto anaweza kaingia wakati gani. Lakini katika hii age ya kwanza tumesema kwamba tutachukua kwanza, hatusemi kwamba tunataka wale ambao ni gifted peke yake, yani wale ambao tayari wana vipaji.
Wana vipaji.
Hapana, tumesema kwamba kila mtoto ana nafasi ya kujifunza kitu. Kweli kutakuja kuwa kuna tofauti tunapozidi kwenda kwenye age ya juu. Mfano sasa hivi nikiangalia mfano watoto wa miaka 5, kwa wanakuja wanaanza kujifunza basic skill, na tuna makocha pale jumla mpaka sasa hivi 6 ambao tayari wana certificates, lakini pia wana malezi kwa ajili ya watoto, kwa sababu mtoto anapokuja kujifunza kitu wanahitaji sana upendo. Kwa hiyo mtoto atakuja pale, kuna website yetu ambayo tunayo. Katika hiyo website kuna information zipo, kuna admission form ziko pale, atajaza au akija uwanjani moja kwa moja, kwa sababu tunafanya mazoezi siku ya Ijumaa na Jumamosi mpaka sasa hivi.
Maana nataka niulize hapo, Tanzania bado hatujawa advanced sana ama hatujapiga hatua sana kwenye masuala ya teknolojia.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wako wachache ambao wamepiga hatua kwenye hatua ya teknolojia. Kumwambia mtu website aingie kwenye website ya download form inaweza ikawa ngumu kidogo.
Yeah. Yeah. Inakuwa ni challenge kidogo. Yeah, ni kweli. Kwa hiyo tunachofanya mfano anaweza akamleta mwenyewe.
Kwa anaweza mtu akamleta mwenyewe.
Ni kweli kabisa, atafika pale, atakutana na watu wetu wa administration, atajaza ile form, tutaweza kujua yuko shule gani, anakaa sehemu gani, kwa sababu hatutaki mtoto anafika na kurudi hujui ametoka wapi, sawa, anarudije nyumbani, je, mchana amekula au hajala.
Naam. Naam. Sawa sawa.
Kwa hiyo tunataka twende na hivi vitu ambavyo vinaenda sawa. Kwa hiyo mtu akifika pale shule ya Essex siku ya Ijumaa na Jumamosi kuanzia saa 10 mpaka saa 12 anaweza kabisa akatukuta pale na akapata maelezo ya kutosha vizuri kabisa. Lakini pia labda naweza nikatoa hata namba ya simu.
Naam, tutaiweka namba ya simu baadaye muda si mrefu.
Yeah.
Sebastian Kolo amekuwa ukimsikiliza hapa Tuntufye Mwambusi akizungumzia juu ya mustakabali wa academy na amegusia kidogo juu ya ujio wa wageni hawa kutoka nchini Afrika Kusini. Kabla tujakwenda ndani zaidi kuangalia nini ambacho amezungumza na TFF na pengine kuna tutarajie nini, ametuambia kuna mpango kabambe unakuja. Unatazamaje mashirikiano haya ambao umeanza kuyatengeneza Magnet Youth Sports Organization na Academy kutoka nchini Afrika Kusini ya Football Academy Plus?
Kile kitu ambacho waga tunakisema kila siku ni kwamba mtoto, wanasema samaki mkunje angali mbichi.
Angali mbichi, akikauka utamvunja.
Kwa kila siku wakija watu wa riadha, wakija watu wa beach soccer, wakija watu wa baseball, tunasema kwamba lazima tuanzie chini. Sasa ndo hiki sasa tunachokizungumzia hapa. Sasa mtu mwingine atajiuliza, sasa hiyo academy sio vitu gani? Ndo hiki tunachokizungumzia. Kwa wale ambao walitizama Capital Sports Gazette wiki iliyopita, ilikuwa na Usain Bolt ndio alikuwa Legend of the Week.
Sports Gazette. Okay.
Na niliweka video za ambazo watu hawazifahamu, sababu watu wanamfahamu Usain Bolt 2012.
Moja kati ya kipengele pendwa.
Unanielewa?
Naam.
Lakini alianza kukimbia akiwa na miaka 5, 4. Umeelewa? Kwa alianza kufanyishwa mazoezi ya kuja kushinda hizi Olympics akiwa na miaka ya sio akiwa pale Simba B ambayo amechukuliwa Mwananyamala akawekwa pale akacheza kidogo akaingia Simba A akacheza kidogo mpira wake ukaisha.
Ya kuja kutoa medali akiwa mdogo.
No. Kwa hiyo hiki ndio tunachokizungumza. Bahati nzuri mimi nilifanikiwa kuwaona hao makocha.
Okay.
Ya katika pita pita zangu huko nijaribu kuzungumza nao na kuwauliza wao wanakuja kufanya nini. Ni kile kile kitu ambacho tunakizungumza kila siku ambacho wachezaji wetu ndio wanakosa. Cha kwanza of course ni basic zile skills, zile wanaita drills na nini na nini, ni vitu vidogo vidogo ambavyo ni technical. Ukicheza tu mpira wa mtaani utavijua kwa kiasi fulani, lakini huwezi kufikia yule ambaye amecheza wa kufundishwa. Mimi natoleaga mfano wa mchezaji mmoja anaitwa Jamie Carragher. Kwa kweli mimi kama mimi naamini Jamie Carragher hana kipaji cha mpira kabisa. Sawa, ni amefundishwa soka na akaliweza. Amefundishwa kuwa beki na akaweza kuwa beki na akawa legend wa Liverpool. Ndio hiki anachokiongea kocha kwamba mtu mwingine anaweza akawa sasa, bwana mwanangu, bwana mimi naona kama michezo ni mnene mnene na nini, huyu naona tu atakuwa anacheza draft. Hapana. Unaweza kukuta anaweza akatengenezwa kati. Kwa hiyo kikubwa ambacho mimi labda nilikuwa nataka kuwaza kukizungumzia ni kwamba ni jinsi gani sasa sisi wa Tanzania wenyewe tutaamua kujitoa kufanya ushirikiano na academies mbalimbali.
Yeah.
Kwa sababu hii ni mwanzo. Na Vilabu vyote tunaviona vikubwa, wachezaji wote tunaona wakubwa, athletes au wanamichezo wote tunaona wakubwa, wameanza wakiwa watoto, sio wameanza wakiwa vijana, wameanza wakiwa watoto. Na kwa wale makocha nilipozungumza nao, mmoja wao anatuambia kwamba miaka 15 ukishafika, huyu ni professional level. Umeelewa?
Miaka 15.
Yaani miaka 15. Sababu sasa hivi tunamzungumzia Renato Sanches ana miaka 18. Renato Sanches wa Portugal, si ndio? Ana miaka 18, lakini ya Wayne Rooney ameanza kucheza Uingereza akiwa na miaka 17.
Naam, tunamkumbuka hata Theo Walcott alianza na miaka 16 akachukuliwa na Arsenal. Naam, Wayne Rooney pia. Naam.
Umeelewa? Kwa hiyo ukishafika miaka 15, yani akishatoka ile miaka 13, tayari wanaamini akifika miaka 15 ni professional level.
Naam.
Umeona? Sasa kama huyu miaka 15 ni professional level, ametengenezwa lini? So ndio hii sasa ushirikiano. Hapo ushirikiano unapozungumza, labda tutatuambia baadaye wamezungumza nini na TFF, lakini ushirikiano tunaozungumza ni vyombo vinavyohusika, wazazi wanaohusika, sababu mtoto yeye hana makosa, yeye ataambiwa fanya hiki kitu, lakini wazazi, je, wanawapeleka watoto wao? Je, wanaenda kuwafuata baada ya kuwapeleka? Uongozi wa vyama vya soka, sio lazima TFF tu peke yao, na vyama vya chini vya mkoa vya nini, na vyenyewe vinachukua kutoka huku. Je, serikali itajaribu na yenyewe kusaidia kwa aina fulani? Kwa hiyo ni vitu kama hivyo ambavyo nafikiri kama vikifanikishwa, sidhani tunaweza tukapiga hatua.
Tunaweza tukapiga hatua. Naam, ni ushirikiano wa sehemu mbalimbali kuanzia wahusika kama hivi Magnet Youth Sports Organization ambao tayari umekwisha anza. Mtazamaji wa ITV tamasha la michezo, tukijadili mustakabali wa ugeni kutoka nchini Afrika Kusini wa makocha ambao wamekuja kuungana na jopo la makocha sita wa Academy ya Magnet ama shule ya michezo ya Magnet ambao umesikia kwa kina hapo, nawe pia unaweza kupata fursa kwa wale wakazi wa Dar es Salaam, ukaweza ukampeleka mwanao akapata fursa ya kuweza kujifunza mbinu, namna ya uchezaji hasa wa mchezo wa mpira wa miguu. Baadaye tuambia kama na kike wanaruhusiwa ama ni wa kiume tu ambao wanao. Hemed Kivuyo, umemsikia Tuntufye Mwambusi akizungumza kwa kina juu ya ugeni ambao umekuja hapa nchini Tanzania wa makocha toka Afrika Kusini ambao wao pia wana mashirikiano na baadhi ya walimu wengine wa michezo kwa shule za watoto kutoka nchini Australia na kwingineko duniani.
Ni jambo jema sana hasa unapotolea mfano kama Seba pale alivyosema akina Jimmy Carragher, akina Michael Owen, wengi sana wameanzia katika academies, lakini tunatoa mfano sawa, lakini kwa wenzetu wana mifumo mizuri. Wana mifumo mizuri kwa sababu wakishatoka pale wanajua wanakwenda wapi, mwisho watakwenda wapi. Sasa sisi ni inakuwa wakati mwingine ni dhambi sana kujifananisha nao kwa sababu hatuna mfumo mzuri. Kwa mfano hai, sitokuwa na mengi, nataka tu kumuuliza Bwana Mwambusi, hivi baada ya hapa nini kinafuata? Hawa watoto sawa, wameonekana wana kipaji. Baada ya hapo nini kinafuata? Ama vipaji vyao vitapotea sasa, vinapotelea wapi sasa? Je, mkishawabaini nini mpango wa kuendeleza vipaji vyao mpaka baadaye tuseme hii ni hazina ya hawa mabwana?
Yeah.
Basi hayo ndio ya kwangu.
Sawa, hilo ni swali zuri sana Bwana Kivuyo. Ukweli kwamba tunachosema ni kwamba Magnet tunataka tufanye kitu cha tofauti, na kweli tumeanza kufanya kitu cha tofauti. Nimetoa mfano kwamba kweli unakuta kuna vijana wanacheza mpira mtaani, inafika atacheza timu za Ilala, Kinondoni, baadaye anaenda Simba, Yanga, anacheza mwaka mmoja, miaka miwili, mwisho wa siku wanakuwa hawana maisha marefu ya mpira, yeah?
Naam, ni kweli.
Kwa sababu hajulikani ametokea wapi. Lakini sisi tunachofanya ni kwamba tuna keep record kuanzia hapa tulipo, tangu walipoanza vijana pale, kila mtu tayari ana profile yake, inajulikana alivyoingia alikuwa na weight kiasi gani, height yake ikoje. Tunawasiliana na wazazi pia kuhusu issue za nutrients, wanakula nini, sawa.
Sawa sawa.
Tutafika level ambayo tunaenda kwenye hao maisha kwamba analala saa ngapi, unaona? Na ndio maana sasa tukasema sawa, tutajitahidi kuwa na control ya hao watoto wanaokwenda na kurudi, lakini pia kama hiyo full academy, full football academy, okay, ambayo iko fresh kwenye education na kwenye michezo, itatupa muda mzuri sana kukaa na wale wachezaji kwamba tutaweza kujua nini kinachoendelea katika maisha yao yote. Kwa mtoto anaanza kujengwa discipline either way, kwamba tangu anapoanza ajiangalie kama ni professional. Kwa hiyo tunachosema sasa baada ya hapo ni nini kinachotokea? Kuna competition nyingi sana zinafanyika Afrika, duniani za vijana. Okay? Kwa hiyo tutahakikisha kwamba watoto wanapata hizo exposure za kwenda kucheza huko na kuonekanika. Lakini pia tumekuwa tuna ushirikiano wa karibu na vyuo mbalimbali, mfano kama vya Marekani. Juma Maswani kama nilivyoongea kwamba amekuwepo anafundisha mpira Marekani kwa miaka kama 15.
Naam.
Ni mmoja kati ya founder ambao tuko nao kwenye Magnet. Kwa hiyo kuna wakati fulani pia tuliweza kushirikiana na wenzetu wa Boko Beach veteran, tukaleta makocha kutoka Marekani ambao wana represent universities na colleges kutoka Marekani kwa ajili ya scholarship hizo za football. Na hicho ni kitu ambacho tayari tumekiweka kwenye plani yetu. Kwa hiyo tunapoangalia mtoto anapozidi kukua, inapofika ule umri ambao anaweza akafanya hizo trials, Tuna organ moja ambayo iko Marekani pia inajihusisha na michezo ambao huwa wanafanya sana trial kila wakati. Kwa hiyo hawa watoto ni kwamba hatutawaacha katikati. Wale ambao watakuwa so gifted ambao wanaweza wakaenda kwenye international, tutawapeleka huko na tuhakikishe wanapoenda bado tunaendelea kuwa nao karibu. Wenzetu wa South Africa kama hao tulikuwa tunazungumzia hao FAP ambao wamekuja Football Academy Plus, majuzi wamepeleka wachezaji wanne Mamelodi Sundowns. Okay? Kwa ajili ya kwenda kwenye trial.
Naam.
Kwa hiyo huu ushirikiano tunaofanya wa sasa hivi hautaishia kwamba wenyewe watakuja na technical skills, tutashare na za kwetu, tunaishia hapa. Hao watoto sasa hivi watapata exposure kubwa sana. Na mifano mingi ya rafiki zetu ambao wakati tunakuwa walicheza mpira vizuri sana.
Naam.
Na ukweli kabisa kama wakati huo ingekuwepo Magnet ilikuwepo, hawa jamaa sasa hivi Tanzania ingekuwa inaongea biashara nyingine kabisa. Kwa sababu walikuwa na skills lakini hawakuweza kupata nafasi za kuweza kutoka nje. Lakini sisi tunachohakikisha ni kwamba tutatoa exposure, tunafanya recording zao, nyie mpo watu wa media, tunachukua clips zao. Kwa hiyo tunashare, tutawatawanya information zao kwenda sehemu mbalimbali. Tutakuwa nao. Tumesema saizi tuna miaka 13, saizi tunataka tufanye under 16, lakini tunaenda kwenye hiyo full fledged football academy. Kwa hiyo future kwa kweli iko bright sana kwa vijana sasa hivi.
Kabla tujatazama zaidi hiyo FFA, nitumie kifupi ambayo naizungumzia hiyo Full Football Academy.
Hawatapotea njia. Vipi? Yeah. Yeah.
Umezungumzia kwamba wageni wamekuja hapa nchini Tanzania na watakuwepo kwa siku 7.
Yeah. Yeah.
Mmekutana na TFF, mmejadili nini na TFF? Maana TFF nao tunafahamu wana mpango wao wa kila Jumamosi na Jumapili asubuhi pale wanawafundisha watoto.
Yeah.
Uwanja wa Karume huwa wanaugawa ule takriban vipande 6, wakati mwingine vipande 4 wanafundisha watoto.
Yeah.
Nini hasa kubwa mmezungumza na shirikisho la kandanda Tanzania TFF?
Asante sana. Tulikutana na katibu mkuu Mwesigwa, tukaongea naye sana.
Naam, Msigwa Joa Celestine. Naam.
Tulikutana na technical director pia Salum Madadi, tukaongea nao pia.
Naam, Salum Madadi.
Kwa hiyo tulichofanya ni kwamba tuliwaeleza sisi tunataka kufanya nini, na ni kweli kwamba wanatujua kwa muda sasa hivi, na uongozi wetu pia ushakutana pia na Mr. President
Jamal Malinzi, okay.
Jamal Malinzi. Kwa hiyo tulishakutana naye siku za nyuma, pia anajua nini tunachofanya. Sasa tulichokifanya jana katika mkutano wetu ni kuweza kuwaeleza kwamba sawa, huu ugeni umefika, kwa sababu tulishawaambia kabla hata ugeni hawajaja kwamba mpaka sasa hivi tumeweza kupiga hatua moja mbili, sawa. Na katika hizi hatua zote mbili hazina manufaa tu kwetu sisi kama sisi au kwa ajili ya watoto pia, lakini pia tunahitaji ushirikiano wa karibu sana, ushirikiano wa karibu wa kuweza kujua jamani, kuna vijana wapo wako trained sehemu fulani. Je, shirika la soka la Tanzania TFF wenyewe watatia mkono kiasi gani? Hatuna mkono kama pesa, lakini je, hizi program zitalindwa kwa kiwango kipi? Ushirikiano wao utakuwaje? Na je, kwenye upande wa makocha, mfano tunazungumzia technical skills, kwa sababu mpaka sasa hivi kwa kweli ukitafuta makocha wa watoto au youth programs, wengi tumechukua ni kocha tu kwa ajili ya adults, lakini amerudi kwa watoto.
Kwa sababu amekosa pengine klabu ya kufundisha, basi inabidi aje achangamke naye.
Amekosa clubs, anasema anarudi huku chini, lakini ukweli skills inayohitaji ya kumfundisha mtoto, mtoto inabidi umfanye ni rafiki. Huwezi kuongea na mtoto ukiwa na high voice, sawa?
Ni kweli. Kwanza utamtisha, atakuogopa.
Hata ya unaanza kumtisha, anaanza kusema hapa nini kitatokea, unajua ya wakati unamsikiliza pia, hata wakati unamsikiliza kitu kimetokea, always unatakiwa urudi kwenye urefu kama wa kwake, hata uchuchumae kidogo, aone mtu anayeongea naye yuko naye kwenye level moja, lakini ukikaa yeye anakuangalia hivi, anaona kabisa hili ni tatizo.
Akishakuogopa hawezi kusikiliza wakati unamfundisha.
Kwa hiyo pia tukasema katika ugeni hawa jamaa waliokuja wako tayari pia kutusupport upande wa technical skills.
Ni kweli. Okay.
Kwa hiyo wako tayari kuja tufanye kama training pia za makocha wa vijana. Kwa hiyo hilo wamelipokea vizuri, na tunajua pia tutakutana pia na Jamali Malinzi kabla wageni hawajaondoka ili tuweze kuona kabisa vizuri tunafanyaje.
Okay.
Asante.
Lakini kingine tunafahamu tuna baadhi ya academy hapa nyumbani Tanzania ambazo zinafanya vizuri.
Yeah.
Kwa mfano kama academy ya Alliance ya kule Mwanza, ni moja kati ya academy kongwe na zimekuwa zinafanya vizuri.
Yeah.
Baadhi ya wachezaji pia hata ambao katika ligi imetoka kule na wana moja kati ya timu ambazo ni imara katika ligi daraja la kwanza.
Yeah.
Lakini pia kuna academy kama ya Rolling Stone ya kule Arusha ambaye ni moja kati ya academy kongwe.
Yeah. Yeah.
Vipi uhusiano wenu, mnashirikiana na Afrika Kusini na mnatana mipaka na nje ya nchi, lakini vipi kushirikiana na hapa nyumbani pia kuona kwamba mnatengeneza umoja ambao unaweza kuwa na tija kama hivi mnazungumzia kuhusu kozi hizo, ili zinapokuja basi na wao wakaweza kufaidika kwa sababu nao pia wanafundisha watoto.
Yeah. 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 Ukweli kabisa ni kwamba huwezi ukakimbia tu kushirikiana nje wakati ndani hamjakaa pia vizuri.
Ni kweli.
Kwa hiyo kuna baadhi ya academy mfano kama Alliance tumeshakutana nao, tulisha kuongea nao, na pia tunajaribu kuona ni jinsi gani hata katika proposal yetu ya TFF Tulipeleka proposal pia TFF, sawa, ya kuweza kuona Magnet inaweza kashirikiana vipi na TFF katika youth programs, kwamba ifike wakati tuwe tuna ligi hata za youth, sawa, yeah, maana watoto tunawafundisha wanajipima wapi, sawa.
Okay. Ni kweli. Maana watoto mnawafundisha hawa wanajipima wapi? Mm.
Kwa hiyo tulipeleka hiyo proposal pia TFF ambao bado tunasubiri majibu kuona kwamba tutafanyaje kazi.
Okay. Mm.
Lakini pia tulichokifanya kama sasa, mfano kama hii siku ya Jumamosi kuna bonanza ambalo linafanyika hapo Essex na tumeweza kuita baadhi ya mashule.
Mm. Mm.
Kuna mashule ambayo pia yana emphasize kubwa kwenye michezo, kwa watakuja bonanza kwa ajili ya under 13, under 10, lakini kuna kila haja kama ulivyozungumza kuweza kuona hizi academy, football academy ambazo zipo ni kwa jinsi gani zinaweza zikahusiana kwa karibu.
Okay. Mm. Mm.
Milango yetu iko wazi na ni watu ambao kweli tuko open minded, tunapenda kushirikiana. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye yuko na wazo anafikiri tunaweza tukashirikiana kwa pamoja, tunamkaribisha vizuri sana. Tutakaa vizuri, tuta involve TFF kama tulivyosema kwa ajili ya hizo youth leagues, tuweze kufanya kitu kikubwa, watoto waweze kupata competition za kutosha kabisa.
Maana raha pia ya mtoto naye kujihisi kwa maana ni sehemu ya lile jambo ni pamoja na kupata zawadi pia, anapata medals.
Yeah. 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 Yeah.
Yeye pia anakuwa na kumbukumbu, bado mdogo tayari ana medals.
Yeah. Ana medal zake.
Sebastian Koloa, umekuwa kimya muda mrefu kidogo ukimsikiliza hapa Tuntufye Mwambusi. Wana mipango mingi ambao wamekuwa wanaizungumzia, na kwa bahati nzuri umekutana na hawa makocha, umezungumza nao makocha hawa, unatazamaje?
Ya, kuna jambo moja ambalo amelizungumza Kivuyo ambalo inaweza likawa ni changamoto pia kwa watu wengine, kwamba hawa wanaanza kwa miaka 5, ambao niliwauliza pia wale makocha wakasema wao of course walisema kama alichojibu hapa.
Naam. Mm.
Lakini unajua ni vizuri kama mwenzako ameamua kuanzisha shule ya primary na wewe ukajitahidi ukasema mimi mbona naweza kuanzisha sekondari.
Ili wakifaulu wakimaliza hawa primary waende kwenye shule ya sekondari.
Sababu sio lazima okay, wao wamesema kwamba wanataka kufanya full fledged football academy.
Yeah. Yeah.
Yaani maana yake academy nzima, kwa mtu ambaye haelewi, ni academy nzima, yani kuanzia ina ambayo imegawanywa miaka 8 mpaka 12, 12, 13 mpaka ngapi mpaka 18. Yaani kwamba ile wamegawanya gawanya kwamba iwe full kabisa. Lakini hiyo ni kitu ambacho kitachukua muda, hakitokuwa tu mwakani basi shughuli zote zimekamilika. No. Lakini pia ni changamoto kwa watu wengine. Mimi na wewe na mwingine na mdau ambaye anafikiri kwamba anaweza kuanzisha football academy.
Mm.
Sasa yeye kashaona tayari mwenzako anauza vitumbua hapa na wewe unauza vitumbua hapa. Huyu mteja anunue wapi? Umeona? Wewe uza chai. Kwa hiyo angepatikana mtu mwingine akafanya, yani ni changamoto pia kwa wadau wengine kuendelea kufikiria kuanzisha vitu mbalimbali.
Naam.
Lakini pia kitu kingine ambacho labda kama rai kwa Tanzania. Unajua kitu kinachofundishwa kwenye football academies sio soka peke yake.
Yeah.
Sawa sawa. Kwa sababu tumetofautiana. Kuna watu wengine ambao mimi naamini tena wengi wapo hata serikalini. Ni watu ambao hawapendi michezo kabisa. Hawana historia ya kuwahi kujua michezo, hawana historia ya kupenda michezo, hawana mchezo wanaoupenda. Sawa sawa. Na ndio maana wanaona ni bora pesa fulani isitumike kwenye michezo, itumike kwenye kitu fulani, si ndio?
Naam.
Hata kwenye nyumba zao na nini, kuliko kununua viatu vya mpira ni bora nikununulie vitabu.
Na ukamnunulia hata mdoli.
Yeah. Lakini vitu vinavyofundishwa kule ni vya muhimu kwa life skills pia.
Yeah, ni kweli.
Kwa sababu tumepita kwenye sehemu mbalimbali ambapo tunajifunza kwenye academies wanafundishwa nini. Kitu kikubwa ambacho wanafundishwa kwenye academies ambacho ukizungumza hata na watoto walio kwenye academies, tofauti yao na mtoto wa kiuni ambaye anacheza tu ndondo au anacheza mpira wapi, yeah.
Amekulia kulia tu huko bila kupitia katika michezo.
Hata ukizungumza naye unajua. Sisi tumezungumza na watoto wengi, tunaona.
Naam.
Kwa hiyo wale watoto wanafundishwa kwanza discipline. Umeelewa? Unaweza kukuta mambo hayaendi vizuri nyumbani tena kwa familia zetu za siku hizi unaishi boko, unafanya kazi posta, unaondoka giza, unarudi nyumbani giza. Unaondoka watoto hawajaamka, unarudi wamelala.
Narudi watoto wameshalala.
Kwa hiyo huna muda wa kukaa na watoto kuwa shape. Badala ya kuwapeleka boarding house wakakaa tu huko, ukiwapeleka kwenye academy ambazo wanafundishwa na makocha ambao wanajua kudeal na watoto. Maana yake ni kwamba unawafundisha discipline. Hiyo discipline ataitumia shule, ataitumia
Wanafundishwa wanafundishwa pia
Life skills.
nyumbani.
kingine wanachofundishwa pia wanafundishwa hata uvumilivu pia.
Alafu hata kukutana na wenzao, ile kuzungumza jinsi ya kuishi na watu.
Yeah, ni kweli. Yeah.
Sababu unajua, tuseme tu ukweli, kwenye familia zetu za siku hizi hasa watu ambao wanajiita wenye kipato cha juu, watoto wao wanakuwa antisocial kweli kweli. Yaani hawawezi kushirikiana na wenzao.
Mgeni amekuja anakimbia chumbani badala ya kumsalimia mgeni.
Yeah. Yaani wao wamezoea wenyewe.
Tumalizie wakati unakimbia.
Yeah. Yeah.
Watanzania wanakutazama hivi sasa, pengine nini unawaambia juu ya Magnet Youth Sports Academy Organization?
Yeah. Okay. Nachoweza kusema ni kwamba Magnet inakuwa. Magnet ina mtizamo mkubwa sana.
Mm.
Na mtizamo wetu tunaangalia local, tunaangalia global. Na sasa hivi ninavyoongea na wewe ni kwamba pia katika hii visit tulienda pale JK Youth Park.
Naam.
Yeah. Tukakutana pale na technical directors, Na wageni wetu tulishaenda hata kabla wageni hawajaja. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vya msingi tumeongea.
Sawa sawa.
Vitu vingi sana vya msingi tumeongea vya kuweza kuona watoto kutoka grade hii wanaenda level ipi, wanafanyaje. Kwa hiyo ni kitu pia kimetokea kwenye visit, lakini tulishaongea siku za nyuma. Lakini pia tunaendelea kuexpand. Tuna mpango pia wa kuja kufungua satellite. Tutakuwa tunatumia kama neno satellite kwamba center nyingine. Tutaendelea kuzisogeza.
Maana kwa mfano mtazamaji anakutazama hapa sasa hivi akiwa labda let's say Kigoma kule, angetamani mwanaye ashiriki katika michezo, lakini Magnet akifikiria iko Dar es Salaam, anakata tamaa. Pengine mpango kama huo na plan ya kupeleka pia huko mikoani.
Yeah, kwanza tutaongezeka Dar es Salaam kidogo sehemu kama mbili zingine, jumla itakuwa ni tatu, lakini kuna mikoa tayari tumeshaiweka kwenye plan. Itaendelea kufata na mtu ambaye atakuwa labda ratiba yetu itakuwa hatutafika mapema huko, ikija hiyo inavyokuja hiyo football, the full fledged hiyo football academy, then anaweza akamtuma mtoto akawepo pale kwenye hiyo full fledged.
Naam.
Kwa hiyo atapata masomo yake, atapata kujifunza michezo.
Okay.
Kwa hiyo ni ukweli ni kwamba tunategemea tuta expand na tutashirikiana na wengine, tutaleta hizo technical support ili kwamba vijana tuwape nafasi.
Naam. Bado kwa kumalizia tu, Mwambusi, kocha wa klabu ya Yanga na undugu. Juma Mwambusi.
Juma Mwambusi.
Wewe ni Tuntufye Mwambusi.
Yaani kweli kabisa kocha Juma Mwambusi yeye ni ndugu yangu wa karibu kabisa, ni cousin brother wangu na tumefahamiana vizuri, kwa hiyo tuko wote kwenye michezo.
Hey. Oh.
Kwa hiyo ni familia ambayo inajishughulisha sana na michezo. Asante sana.
Maji hufuata mkondo, maji hufuata mkondo.
Yeah.
Ndugu wana kocha, mimi nimetaka ni kocha mwenye bahati. Akiwa na Mbeya City alipata mafanikio makubwa, akiwa na Yanga pia unaona anapata mafanikio kocha Juma Mwambusi.
Yeah.
Huyu ni Tuntufye Mwambusi tukiwa naye hapa, moja ya viongozi wa juu kabisa wa Magnet Youth Sports Organization, lakini pia ni mtumishi shughuli zingine za kiofisi hizi. Asante sana mtazamaji wa TV kwa nasi katika sehemu ya kwanza break fupi, tukirejea moja kwa moja katika habari za kitaifa. Na mtazamaji wa ITV, wakati mzuri sasa kutazama kile ambacho kimejiri katika habari za kitaifa, na kubwa zaidi kwanza ni michezo Olympic ambayo tayari imekwisha malizika kule Rio de Janeiro nchini Brazil. Kwa upande wa Tanzania tumerejea bila medali. Pengine hii Sebastian Koloa unaipokeaje?
Unajua kuna swala kwamba watu wengi wanafahamu kwamba Fabian amekuwa watano. Jina lake la mwisho ni
Anaitwa Alphonse
Fabian
Alphonse Felix Simbo.
Felix Simbu.
Alphonse Felix. I mean Alphonse Felix, I mean.
Simbu, naam.
Alphonse Felix Simbo.
Alphonse Felix Simbo, yeah. Alphonse amekuwa watano. Watu wengi wanafikiri ni watu wakimbiaji labda walikuwa wa sita au saba. Hapana.
Walikuwa zaidi ya 200.
Kwa amewashinda watu, ameshinda mataifa
Maana mataifa.
zaidi ya 100. Umeelewa? Kwa hiyo ukichukulia kwa uzito huo ndio utaelewa kwa nini alipokewa kwa mapokezi ya aina ile, ndio utaelewa kwa nini tunamposti, yaani unaelewa eh?
Naam.
Kwa nini tunasema kwamba huyu kijana ametutoa, bwana mkubwa ametutoa kimasomaso.
Kimasomaso, naam.
Ni kwa sababu amefika pale alipofika na watu waliokwenda kushiriki ni wachache. Kwa hiyo tulikuwa hatutegemea hata kupata mtu ambaye atamaliza watano. Kwa kumpata kama huyu tu na muda ambao amefikisha, kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu. Lakini tunarudi pale pale kwamba hatusingeweza kupata medali kwa maandalizi tuliyoyafanya. Huwezi ukafanya maandalizi hafifu ukategemea kupata matokeo chanya. Yeah.
Mafanikio, matokeo chanya.
Kwa hiyo tujipange kama yeye alivyosema na kama wale waogeleaji walivyosema kwamba wana miaka 4 sasa ya kushiriki mashindano mengine, lakini ya kujiandaa kwa Olympics. Kwa kama kweli tutaanza maandalizi sasa hivi kwa ajili ya Olympics ya Tokyo, then tunaweza tukapata medali. Lakini na tunaweza kupata pia wanamichezo wengi zaidi watakaokwenda.
Naam, Kivuyo, ulikwenda kuwapokea.
Kama anatutazama hivi sasa kanali mstaafu Juma Ikangaa atanisahihisha kama ninakosea, lakini takwimu zangu zinaonyesha kwamba yeye Juma Ikangaa mwaka 1984 alikimbia kwa masaa 2 dakika 11 na sekunde 10. Tofauti kidogo na Simbu aliyekimbia masaa hayo hayo mawili dakika 11 sekunde 15.
Dakika 13.
Juma Ikangaa alikuwa na dakika 10 yeye.
Ana dakika 10.
10, dakika 10.
Yeye alikuwa na dakika 10, huyu ni 11.
Huyu ni 11.
Kwa hiyo ilibaki kidogo tu amfikie ile rekodi ya Juma Ikangaa. Na hata alikuwepo uwanja wa ndege pale, kusema kweli alikuwa anaongea mpaka anataka kulia, alikuwa anamsifu.
Nafikiri tungewapa nafasi watazamaji waweze kupata fursa ya kuweza kutazama pokezi, lakini pia namna ambavyo jinsi ilivyokuwa katika shughuli nzima, na wao wenyewe wanasemaje juu ya mustakabali wa michezo ya Olimpiki mara baada ya kurejea.
Wamsikilize mwenyewe. Naam. Alipoepuka machafuko Somalia akakimbilia Mombasa.
Akapokewa kwa mikono miwili. Baada ya mapokeo murua, Malika akatunga wimbo akisema, mapokezi ya murua kwa watu wenye imani, wapenda kujisumbua ili niwe furahani, siwati kuwakumbuka nyumbani kwetu kirudi, tawaombea wadudi. Simbu uwaombee wadudi wa Tanzania nyumbani kwenu kirudi. Pamoja na kukosa medali, Simbu amevunja unyonge ulioandama wa Tanzania toka 1964, kwani amewapoteza wakimbiaji wa nchi zaidi ya 200. Mwanariadha huyo alibakisha sekunde 5 tu kufikia rekodi iliyowekwa na kanali mstaafu Juma Ikangaa 1984 aliyeshika nafasi ya 6 kwa kukimbia kwa saa 2 dakika 11 na sekunde 10, na Simbu alikimbia kwa saa 2 dakika 11 na sekunde 15. Zaidi sana akahamasisha hisia kwa Watanzania akiwamo Juma Ikangaa, Philbert Bayi ambao hawakuhitaji kufikiri sana ili kumpa kongole barobaro huyo.
Vita ya kuitafuta medali sasa ndio ianze sasa, kwa maana tumekosa kosa medali kidogo, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu ametuweka katika nafasi ile. Kwa sasa tuungane kwa pamoja, Watanzania wote tuungane kwa pamoja. Ugumu ulikuwa, unajua kila mtu alikuwa amejiandaa na pale wachezaji wakubwa wa dunia walikuwa pale, kwa sababu ukiangalia Eliud Kipchoge alikuwepo pale, Stanley Biwott alikuwepo pale, watu ambao wamekimbia na wenye uzoefu mkubwa na wenye mida mizuri ambao wamekimbia mbio kubwa walikuwa pale. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa na kila mtu alikuwa amejiandaa kwa ajili ya kupambana. Ndio maana hata sisi tumepambana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ametupigania tukaweza kupambania salama.
Mimi nimefarijika sana kwa Simbu kuwa mtu wa tano. Kumbukeni ile ni dunia iliyoenda kushindana pale, walikuwepo wachezaji 200, lakini Sambu wa kwetu amekuwa mtu wa tano. Hiyo ni kitu cha kupongeza. Watu 200 yeye anakuwa wa tano, ni kitu cha kupongeza. Kumbukeni pia mimi Juma Ikangaa wa kwenu naongea nanyi, nilicheza Olympic mwaka 84 nikawa wa sita. Nilitumia saa 2 dakika 11 na sekunde 10. Yeye amekuwa wa tano, amekimbia saa 2 dakika 11 na sekunde 15. Ni muda tu ndio kwangu uko faster, lakini wa kwake uko slow. Lakini mimi nilichokuwa nataka, laiti ingelikuwa wanatoa medali 5 kwa wachezaji bora watano, alikuwa ameshapata. Lakini hii inaonyesha kwamba tukitayarisha wachezaji type ya wakina Felix Sambu, siku zijazo kuna medali nyingi tu. Kwa hiyo ni bora tujipange na tutayarishe. Ni bora tutayarishe mchezaji huyu akarudi na medali.
Rekodi ya kuwa mtu wa sita mwaka 1988 huko Seoul, Korea, alikuwa anayo Juma Ikangaa alipokuwa wa sita. Kwa kweli Simbu yeye amekuwa wa tano, maana yake ni kwamba tunazidi kusonga mbele, tunazidi kupanda juu. Mimi na imani kabisa 2020 pengine haitakuwa tena nafasi ya 4 wala ya 5, pengine itakuwa juu zaidi. Na mimi na imani kabisa kwa moyo walioisha vijana hawa na mapokezi yaliyokuwa hapa na jinsi wananchi walivyohamasika, basi tusiishie kuhamasika tu, basi tuchangie hawa vijana waweze kufika 2020. Kama chama nafikiri kuna mipango mahususi ambayo tunategemea, tumeshaanza kuonana na wafadhili mbalimbali.
Tumekuja kumpokea kijana wetu na nyinyi waandishi wa habari mmekuja. Mnavyojisikia nyinyi furaha ya kufanya kitu kizuri kama hiki, hata mimi pamoja na serikali yote kwa ujumla tunajisikia furaha kwamba angalau kwenye michezo hii katika nchi mia na katika nchi zaidi ya 200, lakini sisi tumeibuka nafasi ya 5, si haba. Kwa hiyo mimi najisikia vizuri sana. Tena mimi kwa bahati mbaya najisikia kama mchezaji wetu amekuwa mshindi wa kwanza.
Na mtazamaji, hapo jana imechezwa pia mchezo wa kusaka nafasi ya kufuzu fainali za mataifa Afrika, lakini hii ni kwa soka la ufukweni, yani beach soccer Tanzania. Kivuo uwanjani tukifungwa 7-3 na Ivory Coast, uwanja wa nyumbani.
Jana. Naam, 7-3. Ni kusema ukweli ni matokeo mabaya kwa Tanzania kwa sababu watalazimika tena kwenda kule Cote d'Ivoire kurejeana nao. Lakini kuna dawa moja, dawa wanaita. Kuna dawa moja ambayo sio lazima mtu atoke sehemu yoyote achuguliwe hapa mtu yoyote ambaye hajacheza football aende akacheze soka la ufukweni. Hapana. Mfano wa Misri, kuna wakati fulani Watanzania waliwafunga wa Kenya, sawa, ambao walienda baadaye wakawa mabingwa.
Mwaka juzi, ilikuwa mwaka juzi.
Waliwafunga wa Kenya. Lakini katika mechi ya kwanza tuliwafunga idadi kubwa ya mabao.
Mwaka jana.
Katika mechi ya pili tuliwafunga lakini walipunguza idadi ya mabao.
Na wao wakapanda kidogo. Kwa sababu gani? Walienda wakabadilisha mfumo wa wachezaji wao, wakachukua wachezaji ambao tayari walishabobea katika soka.
Naam. Mhm.
Kwa hiyo kuja huku zile skills wanayo tayari. Kwa hiyo kufundishwa kwao ikawa ni kidogo sana, wanafundishwa kidogo wanaelewa. Kwa hiyo kubadilisha kwao wale wachezaji kukawafanya wao wa improve kidogo, wakasonga mbele.
Mm.
Baadaye wakaenda kuwa mabingwa. Kwa hiyo sisi tuliwafunga watu ambao baadaye walienda kuwa mabingwa. Kwa hiyo tunaweza. Lakini pia swala lingine ni kwamba tunaweza tukawapata wachezaji ambao labda wamestaafu kucheza kandanda. Wakaingia kule katika soka la ufukweni, wale wakawa ni rahisi sana kufundishika. Hata Mwalimu John Mwansasu tulikuwa tunazungumza katika haya, aliwahi kukiri katika hili kwamba ni vyema hata wale ambao wanastaafu katika soka wakaingia kule katika tungempeleka kule kwa sababu anaweza akacheza kabisa.
Una maana kama Mgosi tumpeleke kwenye beach soka kule. Seba, unasemaje?
Mi nafikiri huu mchezo ni entertaining.
Eh.
Yaani ni mchezo ambao sio mchezo tu, sio kama soka la kawaida. Ina flair, unajua wanaita flair.
Mm.
Yaani ina mbwembwe mbwembwe, udambu udambu mwingi sana ambao unafurahisha sana.
Mm.
Ukiachilia mbali ushindani. Mtu angesema mbona hamsemi kwamba wamefungwa? Kwenye beach soccer magoli 5, magoli 7, magoli 9 ni kitu cha kawaida sana.
Kitu cha kawaida sana.
Sisi tulishinda 5 hapa na Wakenya, si ndivyo?
Mm.
Naam.
Naam.
Ya, ni kawaida sana kwamba ukiweza kufunga unaweza kufunga. Na sasa kwenye beach soccer, kwa sababu beach soccer pia haijatambulika sana kila sehemu Afrika, home and away haimati.
Mm.
Mnaweza mkashinda huku kule mkafungwa. Na bado Tanzania wanaweza wakaenda kushinda Ivory Coast. Of course kwa kuangalia experience ya Ivory Coast na sisi ni kati ya vitu vilivyochangia sisi kufungwa. Ukiangalia hata uwanja ambao wamechezea ni uwanja ambao umetengenezwa leo,
Umetengenezwa kwa muda mfupi.
Kesho yake nachezwa na
mechi uelewa kesho yake. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni kuvikamilisha tu. Lakini mimi nataka watu waende wakaangalie beach soccer. Ni kitu ambacho kinavutia zaidi, na hata wale wanaocheza timu ya taifa ikiona washabiki wamejaa na nini na nini, ni kitu ambacho kinaamsha amsha. Kwanza kitu chenyewe kinaitwa beach soccer. Ukitaka kula bata unaenda wapi? Unakwenda beach bwana.
kitaka kula ukita.
Ni beach soccer, ni beach soccer sawa, lakini wanasema kwamba sio lazima ichezewe kwenye beach.
I know, lakini
Unaweza ukatengeneza uwanja kama ulivyotengeneza TFF.
Sio kama ule wa Karume, lakini si ndio beach
Naam.
ndio beach
soka lenyewe.
Ne, naam.
Beach soka unapokwenda beach unategemea nini?
soccer sasa hiyo.
Kula bata. Sema bwana, tuelekee uwanjani kwenyewe tukasikilize wachezaji wanasemaje na mwalimu kwa nini tumeweza kupoteza kwa idadi kubwa magoli 7-3.
Mchezo huo uliochukua dakika 36 za mwamuzi wa Uganda Shafiki Mugerwa uliolazimu Tanzania kuwa watumwa muda wote wa mchezo baada ya kuwaruhusu Ivory Coast kupata goli la mapema lililofungwa na Aka Kablan Frederick kwenye dakika za 12 za awali. Dakika za 12 za kipindi cha pili Tanzania walirudi mchezoni na kusawazisha magoli mawili ambayo ilipelekea timu hizo kwenda mapumziko kwa matokeo ya 4-3. Kipindi cha tatu vijana wa Mwansasu walishindwa kuendana na kasi ya mchezo na kujikuta wakiruhusu magoli na kufanya mchezo huo umalizike kwa Ivory Coast kuibuka na ushindi wa goli 7-3. Baada ya mchezo huo kumalizika, nikamuuliza Mwansasu na wachezaji wake kulikoni wakaruhusu idadi hiyo ya magoli.
Maandalizi hayakuwa mazuri sana kwa sababu kidogo tulichelewa. Lakini kusema kweli nimeona vijana wamejitahidi kwa sababu kama unavyojua tumecheza na timu ambayo ni the best katika Afrika. Na kama unavyojua kipindi cha kwanza, cha pili chote tulikuwa tuna tofauti ya goli ndogo.
Kwa tunashukuru tumemaliza game salama, ndio kitu kikubwa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ila naamini kama tutakuwa tuna maandalizi mazuri kwa ajili ya rematch, tutafanya vizuri zaidi. Naamini hilo linawezekana kwa sababu kama wao wameweza kupata matokeo hapa, chochote kitakachotokea kwao.
Nafasi hapa kwa walimu wetu nahisi kuna kitu wamekiona. Kwa hiyo kwa walimu wapokee kile walichokiona kutoka kwa Ivory Coast, wajifunze kupitia wao. Wametuzidi kwa mbinu nyingine mbele, lakini tumecheza, tumeweza kucompete nao vizuri.
Tanzania itahitaji kuibuka na ushindi katika mchezo wa marudiano huko Ivory Coast ili kufuzu kwa fainali za mchezo huo zitakazofanyika mwezi Disemba nchini Nigeria.
Ni mchezo wa kuwania nafasi ya kucheza mashindano ya pili ya Afrika kwa mpira wa ufukweni. Tanzania ikianguka kwa magoli 7-3 katika uwanja huu wa Karume ambao ni uwanja uliotengenezwa maalum kwa mchezo wa mpira wa ufukweni.
Tuelekee kunako mashindano ya Afrika Mashariki ya majeshi ambapo Tanzania iliwakilishwa pia na timu yetu ya majeshi ambayo imekwenda kule imepambana na kupata nafasi ya tatu, ikishika nafasi ya tatu katika soka. Na unajua Rwanda na timu inaitwa APR inashiriki ligi na yenyewe ilikuwa inashiriki mashindano haya Ilikuwa si rahisi, lakini pia katika mchezo wa riadha wakishika nafasi ya tatu, unafahamu fika kwamba Kenya kwenye Olympic wao ndio wamezikomba medali zote za mbio ndefu. Mtarajia nini kunako riadha? Tuna kazi ya kufanya, lakini si haba mmaliza katika nafasi ya tatu tukiwaangusha Rwanda na Burundi huko, nasi tunao wanyonge wetu. Lakini katika netiboli Tanzania, mashallah, yenyewe ni nafasi ambayo hatuna mpinzani, tuliwaadhibu wote, si Kenya, Uganda wala wenyeji wenyewe Rwanda. Pata fursa kuweza kutazama wakati wanarejesha bendera na kukabidhi vikombe kwa uongozi wa Jeshi la Wananchi Tanzania.
Timu ya JWTZ imeshika nafasi ya tatu nyuma ya Kenya na wenyeji Rwanda baada ya kuwa washindi wa tatu katika mchezo wa soka na riadha, huku ikishika nafasi ya kwanza katika mchezo wa netiboli, ambapo mkurugenzi wa michezo wa makao makuu ya JWTZ Brigadia Jenerali Martin Busungu amesema baada ya timu hiyo kurejea inaanza mara moja maandalizi kwa ajili ya michezo ijayo, huku akibainisha kuwa changamoto inayowakabili ni kupata wachezaji vijana ili kuongeza ushindani zaidi.
Mnapokuwa mnajiandaa na adui anajiandaa, lakini kwa ujumla matokeo yamekuwa si mabaya sana kihivyo, kwa sababu tumekuwa watatu kwa ujumla. Wa kwanza amekuwa, ingawa wote huwa tunajiita kwamba wote ni washindi lakini ukiangalia vikombe vilivyoelekea vingi vimekwenda Kenya. Kwa mfano riadha zote za kwanza amechukua Kenya, halafu pili amechukua mwenyeji Rwanda, na watatu ni sisi.
Awali akizungumza na wanamichezo hao kwa niaba ya mkuu wa majeshi Brigadia Jenerali Alfred Kapinga amewataka kutunza afya zao, huku ushindi uliopata mwaka huu uwe changamoto ya kufanya vizuri zaidi katika mashindano yajayo, ambayo pia ni sehemu ya mafunzo, kubadilishana utamaduni na kutengeneza usalama zaidi katika ukanda wa Afrika Mashariki.
Tumekwenda Rwanda, kulikuwa na nchi nyingi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, japo nchi moja kushiriki. Lakini kwenda Rwanda peke yake kukutana na nchi nyingine nyingi imekuwa ni funzo kwetu.
Tumshukuru sana Tuntufye Mwambusi ambaye ameungana nasi kuna tamasha la michezo akitueleza mengi juu ya Magnet Youth Sports Organization. Lakini pia wenzangu hapa studio tulikuwa naye Sebastian Koloa, Sports Gazette. Usikose kutazama siku ya Jumatano Capital Television Legend of the Week ni moja kati ya vipengele pendwa kila siku nasema. Umesikia juma lililopita alikuwepo Hussein Bolt. Tunaye pia hapa Hemedi Kivuyo, mzee wa mashairi, katika vipindi vyetu vya michezo vya Radio Sport Leo pamoja na Capital Sports na ITV. Unapata fursa ya kuweza kukutana naye. Mimi ni mwanamichezo wako Amri Masare, nikutakia kheri na baraka tele.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.
ITV Super Brand Afrika Mashariki.